Mungu umeumba vyote. Umeumba mbingu na nchi na wote wakao ndani yake na vyote vilivyo ndani yake. Umeumba mifumo na hakuna jambo gumu usiloliweza. Hiyo ndio Mungu unayetembea naye. Mungu amesema mara moja, Biblia inasema mara mbili nimesikia. Alafu anatimisha kwa kusema nguvu zote zinatoka kwa Mungu. All power belongs to God. Manake mpaka na nguvu za wachawi zimetoka kwa Mungu. Nguvu za shetani zile ambazo ziko kuzimu zimetoka na Mungu. Mungu ni kiongozi wa ajabu sana. Wakati anamtupa shetani chini, akumuondolea nguvu. Na unajua kuna kitu ambacho shetani alikuwa akijua kwa habari ya Mungu. Alifikiri Mungu ni yeye ambaye yuko. Unajua Mungu ni Mungu aliyekuwako, alafu yuko, alafu atakayekuja. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kilimpumbaza shetani ni kumjua Mungu, ni kupata ufunuo wa Mungu aliyekuwako, alafu ambaye yupo. Shetani alisahau ya kwamba kuna ufunuo wa Mungu ambaye anaitwa Mungu atakayekuja. He who was and is and is to come. Kwa hiyo alikosea shetani, alifikiri Mungu ni yeye ambaye he was and is. Kwa alimanage yule ambaye yupo, akaona huyu naweza kumpindua. Akashangaa Mungu mwenyewe akuja akamtuma malaika Mikael kushughulika na mtu ambaye alikuwa anafikiri atampindua Mungu. Katupwa na malaika, alafu Mungu wala anafanya, yani Mungu hata hakwepo. Akamwachia Mikaeli akamsukuma chini. Shetani akaumia sana. Kwanza amefukuzwa sio na Mungu. Amepigana, sio kama amepigana na Mungu, alipigana na malaika Mikaeli. Yeye wala. Ndio shetani akasema, kumbe sikuwa nashughulika na aliye kwako na ambaye yuko. Kumbe ni Mungu atakaye kuja. Nilisahau kwamba yuko hivyo. Akatupwa chini shetani. Mpaka leo Mungu ninayemtumikia sio kiongozi wa kiserikali ambaye anaweza kustaafu. Anaweza kuingia madarakani afa akachoka akamwachia mwingine. Kuna ufunuo wa Mungu Baba ambaye nyinyi hamuusomagi vizuri. Alikuwako, yuko na atakuja. Kwa wakati tena nafikiri ya kwamba amekuweza sasa hivi, ajue kwamba anaweza kuja wa version nyingine kabisa ambaye hujawahi hata kumuona. Unajua kuna wakati ambao hata shetani akikuangalia hivi anafikiri ya kwamba ametosheka na hali ambayo anaiona kwako sasa hivi. Anashangaa ghafla maisha yako yamebadilika, kwa sababu alisahau ya kwamba Mungu ni yeye ajaye. Tuna Mungu kama huyo. Shetani akiwa anafikiri ya kwamba nimemaliza na wewe yani. Kwa sababu wewe ndio ndo nakuona hivi yani, unaona unahangaika hangaika, umeenda hapo, umetoka hapa, naona kama vile unawaseka, naona hujatulia. Anasahau ya kwamba Mungu ni Mungu, anaweza kuja kwa version mpya. Akashangaa ghafla hali yako na mazingira yako yamebadilika. Ndio Mungu aliye naye, sema amen. Kwa hiyo jaribu kufikiria, shetani nguvu zote amezitoa kwa Mungu, wala kunyang'anya. Kwa hiyo unaelewa sasa, kama shetani nguvu amezitoa kwa Mungu, ndio jeuri yake yani. Unajua shetani, nisikilizeni kwa makini, nguvu anazozitumia zimetoka kwa Mungu, ila sasa amezigeuzia matumizi. Kila nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kutoa uzima, kuokoa, si ni sawa? Kufungua, kuponya, ndio nguvu za Mungu zinafanya hiyo kazi, kusaidia. Lakini njoo nguvu za Mungu hizo hizo shetani akazipindua, sio kwa Mungu, akazipindua zikaanza kufanya kazi tatu: kuiba, kuchinja, kuharibu, lakini nguvu zile zile. Niwaulize swali moja rahisi. Jaribu kuangalia maafa yaliyoko duniani. Jaribu kuniambia maafa yaliyoko duniani. Ni nani aliyetoa volcano kwenye mlima Hanang akaanza kuimwaga kama mtu anayemwaga uji? Wewe unafikiri ni Mungu tu amekaa anafanya vitu kama vile? Kwa hiyo kuwa na hofu manake ni kumdharau Mungu kwa namna moja ama nyingine. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako kwa sauti. Ni namna ya kumdharau Mungu. Jaribu kuanza kuona sasa. Yaani ukiwa na hofu juu ya ugonjwa, unasema ya kwamba hata kama ungemkuta Mungu ungempiga, ungemwangusha Mungu. My God, that is a sin to itself. Haya, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 17. Chap chap. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Nataka muangalie hapo. Niweke msisitizo kwenye mistari afu niende. Yaani nikimaliza na hii mistari nategemea kwamba hofu mtengane nayo. Yaani ifike level ambayo hofu haikukaribii. Iwe umelala, iwe unaongea na mtu, iwe unapewa taarifa fulani, haikukaribii. Naweka mfumo ndani yako ambao kwa kweli hofu ikiona tu inakimbia. Ikianza kukuona kwa mbali unakuja inakuachia eneo. Haya, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Siku ya hukumu sio ile siku ambayo Yesu anarudi kuhukumu dunia. Siku ya hukumu ni siku ambayo unakabiliana na changamoto, unakabiliana na taarifa ya daktari, unakabiliana na mazingira fulani kwenye mwili wako. Sisemi ya kwamba baada ya kujua haya hautapata changamoto, nitakuwa nimekudanganya. Kuna siku utapata changamoto, kuna siku utainuka tumbo limekukaba, kuna siku utainuka mgongo umekukaba, kuna siku utainuka kifua kizito, kuna siku utainuka, kuna siku itakuja kama hiyo, inaitwa siku ya hukumu, siku ambayo amekuja adversary, mshtaki, anaitwa mshtaki wa ndugu zetu, amekuja kushtaki. Hiyo siku ya hukumu ipo, watu wa Mungu, ipo. Usije ukafikiri tukifundisha haya utapata changamoto. Kuna siku inaitwa siku ya hukumu. Ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Mstari wa 18. Kila mmoja afungue Biblia chap chap. Mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu. Biblia yako imesemaje? Sijawasikia. Biblia yako imesemaje? Sijakusikia kwa sauti. Biblia yako inasemaje? Unamaanisha kwamba kama kuna upendo mahali hofu hakuna? Hey. Yeyote anayejua Mungu anampenda, ukijua Mungu anakupenda, utajua pia nguvu zake zote anazileta kwenye upendo na kwenye haya mapenzi, na anazileta pale kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya uzima wako, kwa ajili ya ushindi wako pia. Katika pendo hakuna hofu. Unalibinafsisha hilo pendo. Kwa vile anavyonipenda hawezi kuja nusu. Kwa vile anavyonipenda atakuja mzima mzima na nguvu zake zote. All powerful God atakuja na nguvu zote kuhakikisha kwamba nimetoka kwenye changamoto au siingii kwenye uharibifu. Katika pendo hamna hofu. Niangalie, check up, check up. Biblia inasema hivi, lakini pendo lililo kamili huichukua hofu na kuitupa nje. Hey, yeah. Yeyote ambaye anajua Mungu anampenda, Mungu hawezi kumwekea kansa kwa mwili wake. Mungu hawezi huwezi kuniambia kwamba unapitia majaribu ya Ayubu. Huwezi kuniambia eti Bwana amegusa mwili wangu. Bwana agusa mwili wako. Aliununua alafu aje kugusa tena? Yaani Bwana amtoe mwanae afe msalabani, amwage damu ili anunue mwili. Kwa sababu inasema kwamba mmenunuliwa kwa thamani, na thamani hiyo ni damu ya Yesu. Alafu mtukuze Mungu katika miili yenu. Kama Mungu alinunua mwili wa kwako, uwe hekalu lake, uwe nyumba yake, uwe sehemu ya yeye kuingia. Mwili uwe sehemu ya kuonyesha tabia zake. Nisikilize. Mungu anataka aonyeshe kwamba anaweza akawa mwanaume kupitia mwili fulani asiyempiga mke wake makofi. Mungu anataka ingie kwenye mwili aonyeshe kwamba anaweza kukaa store akalinda mali na asiibe mfuko wa simenti. Kwa hiyo alikuja kuomba miili ili aingie kwenye miili aanze kuonyesha tabia za kimungu. Sasa Mungu agaramike, amwage damu ya mwanae ili lengo aingie kwenye mwili aanze kuonyesha tabia za kimungu. Leo aupige tena mwili wakati amekaa, manake naye atakuwa kilema. Mungu akubali kuwa kilema. Mungu akubali ya kwamba akae kwenye mwili wenye dosari, kwa sababu na yeye anautaka. So zile theology zile za au Bwana amemruhusu shetani auguse mwili wako.
Mungu wa amani atamseta ibilisi chini ya miguu yetu pesa. Amemtoa lini huko alafu aje kugusa wewe? Sasa position yake inaeleweka kimaandiko. Bwana atamseta ibilisi chini ya miguu yenu pesa. Position yake inaeleweka. Amtoe huku, awe level moja na wewe, akupige, upate madhara. Kuna vitu vingine lazima uvikatae. Ni uongo tu uliokaa kanisani kwa muda mrefu. Pendo hilo kamili utupa nje hofu. Sasa nisikilize. Sasa unajua anakupenda, unajua alimtoa mwanae kwa ajili yako. Unajua alifanya yote kwa ajili yako. Unajua mwanae alipigwa msalabani kwa ajili yako. Ukishajua hivyo na ukishatulia kwenye hilo, Biblia inasema pendo kamili. Yaani ukishajua anakupenda kwa level hiyo, hofu inachukuliwa, inatupwa nje, alafu unabaki salama. Kala mashanda rabakosa. Angalia, tunaenda kusoma. Kwa maana hofu ina kitu gani kanisa? Kiingereza imetumia neno torment. Where there is fear, there is torment. Kuna kuadhibiwa. Maana yake hofu haiwezi kuja tu ikakaa mahali fulani. Inawaadhibu, inawapiga, inawaumiza. Kwa maana hofu ina adhabu. Hofu ya namna yote ikija kwako inakuadhibu. Hofu ya maisha ikija kwako unashangaa unakondeana. Wanakuuliza swali, vipi mbona mwili wako unapungua? Kwa sababu inakuadhibu, inakupiga. Sikiliza. Ukiwa umekaa kanisani, hata kama unanisikiliza vizuri sana, ukiruhusu hofu ikikaa, unashangaa mwili wako unakwenda. Unakwenda, shangaa tu unakwenda, unakwenda. Mbona unapungua? Mbona unaisha? Nini kinakutokea? Kwa sababu hofu inaweza kumwadhibu mtu mpaka ikachukua na mwili wake. Haya, mtu ana hofu kwa habari ya uchumi, akilala, Mapigo ya moyo yanakimbia speed. Ana hofu. Ana hofu itakuwaje kesho? Anasumbukia maisha yake. Itakuwaje kwaje? Ukisha kuwa na hiyo hofu, ukaikumbatia, ukalala nayo, nisikilize, itakuadhibu kwa kukupa pressure. Pressure ni adhabu. Na adhabu inayozaliwa na hofu, hofu ya maisha. Takulaje? Takunywaje? Talipaje? Haya maswali yote yakishakaa na wewe ndani. Asubuhi itakuwaje? Mungu anatoka pembeni na kuacha. Nimesikia unajiweza siku hizi. Nimesikia siku hizi unajiendesha. Nimesikia siku hizi unajisaidia. Mimi naye kusaidia natoka pembeni. We anakuacha. Na Mungu akisha kuacha, sababu ndiye anayeimarisha moyo wako. Akisha kuacha, unashangaa moyo unapata ulemavu. Unasema heart failure, moyo wako umechoka. Au unaweza kuwa upo kanisani alafu na depression. Depression, kukata tamaa kwa ndani, kuchoka kwa ndani. Na watu wa depression wanakufa automatic. Kilaini. Yaani anaweza kuwa yuko na ninyi hivi, lakini anaweza kufa hata amekaa. Depression. Anaweza kumsababishia mtu kuwa na mapigo ya moyo ya kushuka. Hivyo unakaa ukiangalia maisha, ukiangalia mazingira, ukiangalia hali, unajisikia kuchoka ndani. Unachoka ndani. Na ukishachoka ndani, unashangaa hata nguvu za nje zinakosekana. Ndio magonjwa ambayo yanaua wazungu. Ukimwangalia mtu nje, hauoni shida yote, lakini ndani anakufa. Haya ni magonjwa ya siri, ndio naambia magonjwa ya ndani kabisa. Mtu kachoka. Ni dhambi kubwa sana kukata tamaa. Ni dhambi kubwa sana kuchoka. Ili jambo limenichosha, nakosa nguvu za kuendelea. Umetangaza dhambi hadharani kabisa na malaika wanakusikia. Wala malaika ya kutia nguvu ambao walimtia nguvu Bwana Yesu akiwa Getsemane. Kuna malaika special kumtia mtu nguvu. Tunamwona pale Getsemane alishuka akamtia moyo. Unajua nini maana ya kumtia mtu moyo? Akaweka courage ndani ya mtu, ndani ya Bwana Yesu. Mbia go ahead, ukabili msalaba. Kuna malaika aliposhuka Getsemane na Roho Mtakatifu alikuwepo. Roho Mtakatifu alikuwepo na Bwana Yesu, na Bwana Yesu alikuwa anakufa na depression. Ila alikuja malaika mmoja pale Getsemane akamtia nguvu Bwana Yesu. Bwana Yesu akainuka. Sema hey, na ukabidhi msalaba sasa, na ukabidhi msalaba. Kwa hiyo check. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu alikuwa anaongea maneno mazuri. Kaanza kuambia watu nimechoka. You die. Utashangaa siku moja umelala, ndio tunasikia watu alikuwa amelala, Kafa usingizini. Haya ndo magonjwa ambayo nataka uyaepuke sana maadamu unaishi. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Kwa kufanyaje? Watu wa ABC kama kwa kufanyaje? Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Alafu haja zenu zote zijulikane na Mungu. Hakuna jambo la manage wewe, hukuzaliwa kumanage mambo. Moyo wako haukuumbwa kupokea na kutunza mambo. Uliumbwa kukaa na furaha tu. Hata kama ungekuwa unadaiwa milioni 400, ukijua baadhi ya kanuni za maisha unatoka na unatoka mzima kabisa. Kuna watu wanadaiwa shilingi 50,000 na wamekonda, na tunaweza kupoteza muda wote just 50,000. Kwa hiyo kuna watu hapa kanisani ambao una msongo wa mawazo kwa sababu tu ya vidudu vidogo vidogo, unaharibu afya. Mungu hakutaka ufanye hivyo. Mungu hakutaka uishi maisha. Mungu hakutaka ukae na hata kama kadogo. Haja zenu na zijulikane wapi? Na Mungu. Sema amen kama unanielewa eh? Tunza amani yako Bwana. Tunza amani yako. Usitafute amani kwa wanadamu. Usitafute amani benki. You will die prematurely. Tunza amani yako. Hifadhi amani yako. Na kuwa mbali na Mungu. Usipende kuzimia kwa vitu vidogo vidogo. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Biblia imesema. Usipende kuwa mrahisi mrahisi. Jambo limekushinda litupie kwa Mungu. Nitukeni fadhaa zenu, kwa maana mimi najishughulisha sana na mambo yenu. Kwa ukiona jambo linaanza kuzidi kuzidi, mtupie Mungu, mwache abebe. Yeye ndio professional kubeba mizigo ya watu. Huyo anaitwa Yesu. Wewe unamshinda Yesu wewe? Mzigo tu wa kodi unataka kukupa pressure. Yeye alibeba mizigo ya dunia nzima. Alibeba madeni, alibeba magonjwa, alibeba dhambi, mpaka Mungu alipomwangalia akasemaje? Huyu ndo nani? Alibeba dhambi mpaka akafanana na dhambi. Mungu akamkataa. Hiyo ndo professional mizigo. Ndio maana nasema nitukeni fadhaa zenu, kwa maana mimi najishughulisha sana na mambo yenu. Wewe hujui na huyawezi. Ndio maana ukikaa nayo kidogo mapigo moyo yanaanza kwenda mpopo mpopo mpopo. You are dying. Mwache anayejua kubeba mizigo. Anajishughulisha, afu bila sema anajishughulisha sio kidogo sana. Kukonda kwa sababu ya jambo ni namna nyingine pia kumtukana Mungu wako. Unakonda kwa sababu ya jambo. Unaisha yani, unawaza mpaka mwili unaanza kushrink. Ni namna ya kumtukana Mungu. Kwani usomage maandiko yanapokuambia yani Yesu hata kesho upaswi kuisumbukia yani. Usisumbukie kesho kwa sababu yatosha siku kwa maovu yake. Wewe deal na leo. Acha masuala ya kesho. Hata tuna watu kanisani ambao wanakufa na pressure, wanakufa na misongo ya mawazo. Na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Vitu vya ajabu sana. Jambo ambalo liwezi liache. Yesu alisema hivi, angalia udhaifu wa mwanadamu. Yaani mwanadamu ni mdhaifu yani. Ndio maana unapaswa kumtumaini Mungu. Check udhaifu wa mwanadamu. Hawezi hata kuongeza cubic moja ya unywele wake. Huo ni udhaifu wa Isaya. Yaani pamoja na utaalamu wa ukani hizo nywele mke wangu, lakini Biblia inasema kwamba hauna uwezo wa kuongeza hata cubic moja. Kwa hiyo maana yake hapo usiniambie mafuta yameongeza nywele. Tusidanganyane. Usiniambie hivi saluni ameongeza nywele. Biblia imesema hivi hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuongeza hata cubic moja ya nywele. Kwa maana yake nywele zinapokuwa ni Mungu. Huna hata huo uwezo. Ndio maana toka nimesoma hilo andiko, kila ambaye anakuambia mafuta yanarefusha nywele, acha hayo mafuta kwa sababu tayari ameshaongea uongo. Yaani ukishaona yaache moja kwa sababu tayari yanaongea uongo. Sasa hakuna awezaye. Biblia yako imesema si ni sawa? Hata sentimita moja unywele huwezi kuiongeza. Alafu naanza kuhangaika. Naambiaga washirika wangu, upo na nisikiliza, tukimaliza nasikiliza na furahi. Tukiomba na nena kwa lugha na wewe, unaweza kulia ukinuka narudia makosa yale yale. Nisikilize, kama Bwana asipokusaidia usijiongeze. Hii changamoto inakujaga hapa. Ndio hapo nakuta watu waliookoka anaongeza shida juu ya shida, deni juu ya deni, changamoto juu ya changamoto. Kwa sababu gani? Anazifuata kimwili. Ana hofu ya maisha. Nisipoenda kukopa maisha yangu yataharibika. Who told you? Nani amekwambia? Unaharibu afya yako bila sababu.
Ha? Pendo lilo kamili hutupa nje hofu. Yaani maana yake nini? Kuna mzee mmoja alikuja mwaka 2018 hapa kanisani. Muda umepita kidogo. Wakati nimekaa nazungumza naye akaniambia hivi, mwanangu, ukipata changamoto kuliko kutoka hapo na kwenda kuombaomba, waite wanao, kaa nao mezani, waambie hivi, tuombe wanangu, hakuna kitu lakini Mungu anaweza kutupa. Ombeni na kumshukuru Mungu alafu mlale. Hiyo ni sehemu ya kumjaribu Mungu, mjue ni Mungu wenu. Laleni hivyo hivyo alafu mbie tunakushukuru Mungu kwa sababu neno lako lasema utatujaliza kile tunachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wako katika utukufu. Alafu mnasema amen. Wanangu, mmesikiliza, tumemwomba Mungu ndio, na mimi sina kitu, natarajia Mungu afanye kitu. Nendeni mkalale. Alafu fanya hivyo kwa kurelax kutokea ndani. Hapo utamjua Mungu ni nani. Ndio utajua kwamba Mungu, je, ni mjomba wako? Ni mwenyekiti wa kitongoji? Ndio unapaswa kupima vile ujue Mungu ni nani kwako. Hapa 90% kanisani hatujawahi kumpima Mungu ni nani kwetu. Tunamsimuliwa tu. Ndio naweza kujua siku hiyo kwamba Mungu ni aggressive kwa level ambayo anaweza kwenda kumfuata mtu kadhi dhalimu ambaye hana mapenzi mema na mtu. Unamsikia kadhi dhalimu anaposema sina utu, sina utu. Mungu anaweza kumfanya mtu ambaye hana utu asilale, amke na kuja kushughulikia dawa yako, ila kwa sababu mazoea yako ukibana kidogo unatafuta mtu, unaanza kumlilia tena, nisaidie. Nyie watu, ukifanya hivyo asipokusaidia unakufa, unapoteza nguvu zaidi. Ndio magonjwa yanapatia nguvu hapo. Tumesubscribe kwa mifumo ya kibinadamu, tumekaa mle sana. Ni muhimu kuamka, kwa sababu mifumo haiwezi kuleta uzima. Biblia inasema kwamba msifuatie namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kuyafahamu mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Tunaelewana sasa? Tunaelewana sasa? Tunaelewana sasa? Ilikuwa hivi yani mwanzo wa mwanzo kwa watu waliokuwa wanatembea na Mungu vizuri, ilikuwa hivi: mtu akiona jambo limekosa majibu atakaa hapa. Walikuwa wanajipaka majivu, wanavaa nguo za magunia, alafu anaenda kukaa na Mungu masaa 12 mpaka Mungu aseme. Anakaa pale mpaka Mungu aseme. Ila siku hizi kwa hivi, unakuja hapa madhabahu na simu iko on, ikipigwa unatoka kwanza. Unagundua alikuwa hata mpango wa kukupa hela, unarudi tena, unalala tena, unalala, message inaingia ngere ngere, unamwacha Mungu, unaambia yani wewe ni part time, ngoja kuna wengine wa full time. Unatoka tena, anakuambia kwamba hela yangu unanipa shilingi ngapi? Unamkatia. Unanipa nini? Unamkatia, unarudi tena. Kumbe ilikuwa ni simu ya kudaiwa. Ndivyo tulivyo. Yani Mungu kwetu ni part time, yani in case, just in case. Yani labda kama akifanya itakuwa nzuri, lakini kama asipofanya, kuna watu ambao ni full time kwetu. Ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Na ndio maana tunauawa na vinavyoua wengine, tunakosa usingizi na vinavyowakosesha usingizi wengine. Tupo pale pale. Tumemwacha Mungu wa ishara na miujiza. Yaani Mungu ambaye aliwahi kuwapa watu mlo, yaani kuwabadilisha watu mlo, sorry. Wanamlilia, roho zetu zimekauka, sisi tunaomba nyama, tumechoka mana. Mungu aliwapa watu tena wenye tabia za kunungunika, tayari walishafanya dhambi, walishaasi, tamaa zilikuwa zimewawaka, lakini Mungu akamwambia Musa, nitarefusha mkono wangu, nitawaletea nyama. Wenzako walibadilishwa mlo na ukorofi wao, wewe na unyenyekevu wako usipewe hata mlo mmoja. Hapana. Namtambulisha kwako Mungu wa namna hii.
Na ukikaa ukitafakari kwa hii dimension, hautakimbizwa na vinavyokimbiza wengine. I tell you. Pendo kamili hutupa nje hofu. Mtu ambaye anajua Mungu anampenda na anajishughulisha na mambo yake, anajishughulisha na mambo yake. Pendo kamili. Mtu anayejua anapendwa hutupa nje hofu. Kwa kuwa hofu, mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo check kwa makini sana. Nyuma ya kila hofu kuna kumdharau Mungu. Haya, twende kwenye kitabu cha Hesabu. Naweka msisitizo hapo kwa kitabu cha Hesabu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, mandarabakos, unastahili ewe Yesu. Hesabu 13 mstari wa 25. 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 Naamini nimefika. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Paran huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote. Manake wakawaletea habari Musa na Haruni, alafu na mkutano wote. Wakawaonyesha matunda ya nchi. Hebu sema kwa sauti, matunda ya nchi. Mstari wa 10 na mstari wa 27. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma. Au mtu anaweza kusema kweli nilihudhuria ibada za Nyanga Kivulini. Au nilisali kwenye ibada zao, nilifanikiwa kusikiliza mafundisho yao, tulifika katika ile nchi uliyotutuma. Hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Na haya ndio matunda yake, mpaka na sampo akaleta. Sampo akaleta. Haya ni matunda yake. Mstari wa 28. Oh. Mimi najiuliza kama swali, hivi hawa ndugu waliwezaje chuma zabibu wakati kuna haya majitu? Walikujaje na sampo wakati kuna haya majitu? Mimi nifikiri walipoyaona wakarudi wanakimbia. Lakini yani nilifikiri ya kwamba kwa sababu ya majitu yapo wangekimbia wakarudi. Mbona wamekuja na zabibu? Kwani wamekujaje na zabibu? Mimi nataka niwaulize swali ni watu wa Nyanga Kivulini, tuwaze pamoja. Kama kule ilikuwa ni majitu yanatisha mno, walipataje muda wa kupaka kukata vile yale matawi ya zabibu alafu akabeba wakaja nayo? Huo muda walitoa wapi? Alafu kingine, kama ilikuwa inatisha mno, walikaje siku 40 pale kupeleleza? Kuna kitu kwa habari yao chenye mahusiano moja kwa moja na kumdharau Mungu. Kwa manake tuafikiane ya kwamba mnaona pale juu Biblia imesemaje? Wakaipeleza nchi mwisho wa siku 40. Manake walipeleleza siku ngapi? Tuafikiane, siku ngapi? Okay, unatembeaje kwa hiyo nchi kama majitu yapo siku 40 na maisha yako yako salama? Eti unawezaje na maisha yako yako salama na mpaka mkapata, na mlikula nini yani siku 40? Kwamba mlikuwa mmefunga? Biblia haisemi. Walikuwa wanakula manake. Mstari unaofuata wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Hao. Halafu na miji yao ina maboma. Nyie mliingiaje? Unaona uongo ulivyo? Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu ajulikane kuwa ni kweli. Wanadamu wote ni waongo. Wao waliingiaje kama kuna maboma? Halafu Biblia inasema nayo ni makubwa sana. Walipataje hata muda waliwezaje yani hata kusogelea maboma makubwa sana? Na pamoja na hayo tuliona wana wa Anaki huko. Mstari wa 29.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, Mhiti, Myebusi, Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando kando ya ukingo wa Yordani. Mstari wa 30. Caleb, watu ambao ni watu wa imani, Watu wenye roho zingine ndani yao. Biblia inasema kwamba Caleb alikuwa na roho nyingine ndani yake, yani hakuwa na roho ya kibinadamu. Mko hapo eh? Mko hapo eh? Sikiliza kwa makini, tunapozungumzia swala la imani na masuala ya hofu, ndio tunawasaidia mpaka hata na mabinti. Ha? Unapata magonjwa sio na sababu, kwa sababu ulikuwa unakimbia niolewa haraka. What was your problem? Shida yako ilikuwa ni nini? Je, ugonjwa uliopata ndio faida yako? Ha? Mambo ya ajabu sana yanawapata watu. Na tupande mara tukaitamalaki nchi. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa, maana watu walichachamaa. Akasema Caleb, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Majitu ya imani haya, roho zingine zinaongea ndani yao. Mstari wa 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, chekia, hatuwezi. Angalia sentensi, angalia sentensi. Hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, maana wana nguvu kuliko sisi. Hatuwezi. Tayari ameshamsahau Mungu aliyempiga Farao, yameshasahau bahari ya Shamu, yameshamsahau Mungu aliyempiga mfalme wa Yeriko, yameshasahau nchi ya Ai ilipopigwa, yameshasahau kila kitu. Anasema hatuwezi kwa sababu hawa watu wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 32 ndio hofu inafanya kazi na taarifa mbaya. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliopeleleza. Mambo Mungu hakutaka wayaseme, wao wakayasema. Wakasema, angalieni ile nchi iliyopita katikati yake ili kupeleleza ni nchi inayo wala watu wanaoikalia. Bwana nyinyi hamkuliwa siku 40 zote, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Naona hizo sababu eh? Mstari wa 33, kisha huko tuliona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Roho ya hofu inakufanya uwe kama no, usione hofu. Wewe niambie kwa ujasiri, roho ya hofu inakufanya uwe kama ndio. Unakataa roho ya hofu eh? Kwa sababu ukisha kuwa na hofu tujue jambo lote umekuwa panzi. Tukajiona, kwa sababu watu wa kwanza kuona hofu ya level hiyo walijiona nafsi zao kama mapanzi. Alafu walivyomaliza kujiona vile, wale jamaa wakaona hivyo hivyo. Kwa hiyo ukishajiona kama panzi mbele ya changamoto, na changamoto inakuona wewe ni nani? Ni panzi, inakukamata. Unashikika kirahisi sasa. That's why you have to rebuke fear. Lazima ukemee. Lazima uifukuze. Tunaelewana eh? Hapa wakati tunaelewa vizuri. Na changamoto wako ni waga, mkikutana kule wenyewe waga mna nini kinawapata? Eh? Kwa sababu uharibifu ulioko kanisani sasa hivi ni kwa sababu watu wana hofu. Watu wamekuwa mapanzi mbele ya kansa, wamekuwa mapanzi mbele ya visukari, wamekuwa mapanzi mpaka wengine wanauawa kabisa na malaria. Hey, jamani, na malaria inakuwa pia. Au mtu mzima wewe umepigwa na malaria, umelala, unawekewa drip na umeokoka na nini kwa lugha. Ulipaswa kuondolewa hospitalini na fimbo. Paswa kuchapwa fimbo mpaka ikutoke. Kwa sababu malaria ukikimbia vizuri inatoka. Paswa kufukuzwa mpaka itoke kichwani kabisa, utoke jasho. Ukishatoka jasho hivi niko Nikaa kabisa tunakuhudumia huko hospitalini na machungwa, wewe ni panzi. Na malaria, wewe ni panzi. Yaani haufai kwa ajili ya kesho yeyote. Baki nyumbani tu.
Yaani wafanya kazi za ndani, uwe mtumishi wa ndani tu. Na kama ni biashara ziishie tu Nyahanga, zisiende hata Marunga. Kwa sababu una roho ya panzi ndani. Malaria imekuchukua na siku 4 umelala. Niwekeni mashuka, panzi amelala. Panzi. Mimi nishasema jana, ukisema kwamba haijawahi kupata, kwani nimekaa miaka mingapi hapa? Ungenipata si ungekuwa na huo ushuhuda. Watu wote ambao wanakumbukaga vyakula vizuri wakati wa ugonjwa, panzi yao. Panzi. Yes. Na hili ndio neno la Bwana. Wewe niambie, jaribu kufikiria. Uko hapa, eti malaria inakulaza na unapiga watu simu, nimeshikwa, nimeshikwa. Umeshikwa. What are you talking about? Malaria imekushika, umeshikwa, umeshikwa. Hivi wewe pressure ikikuta unaenda wapi wewe? So pressure sio malaria. Ukiambiwa sukari imepanda iko 22 utaenda wapi wewe? Hivi wewe jambo likikutokea la mguu kuvimba ni kama tuunganishe miguu minne, unatembea na mguu uko hivi. Wewe utapona wewe? Ushakufa tayari. Una ujasiri wa kupiga watu simu unaambia naumwa. Leo sijatoka. Wakajiona nafsi zao kama mapanzi. Kama mapanzi. Yaani unajisikia kichwa kinagonga, kinataka kupasuka. Kinapasukaje? Nini kinakwambia kwamba kichwa kinapasuka? Hivi umewahi kuona kichwa cha mwanadamu kimepasuka? Umewahi kupata ushuhuda kwamba kuna mtu aliuma kichwa mpaka kikapasuka? Na hisi mishipa inatoka. Umewahi kusikia hata madaktari wanasema kwamba mishipa mtu iliwahi kutoka nje? Are you okay? Haya, mwambie hivi, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Anakuambia kinauma sana. Si unene sana. Kinauma sana. Nena sana sasa. Kinauma sana. Nena sana. Kimoja kitaacha tu. Unajua kichwa kikuma sana na ukanena sana, kuna kimoja kitakata tamaa tu. Okay? Ndio muda wako sasa wa kutoka kufanya kazi za ndani. Ndio muda wako wa kutoka kudeki. Ndio muda wako wa kutoka kwenda kuchota maji. Ndio muda wako sasa. Ndio muda wako sasa wa kusema kwamba leo ndio siendi kazini. Ndio muda wako wa kuangalia movie. Ndio muda wa likizo huo. Yaani nimejaribu kutoka mlangoni nikajisikia naanguka. Umeona? Mtu ambaye amelisikia neno la Bwana kivulini, mtu ambaye amesikia shuhuda kivulini, eti leo anasimama mlangoni anasema nilitaka kuanguka nikarudi nikalala. Mkristo aliyezaliwa mara pili, unamwacha shetani wa constipation anakushika, eti una wiki ya 4 hujajisaidia. What in the world? Dunia ina mambo ya ajabu sana. Eti ujisaidie na unapiga watu simu sema na wiki ya 4 sijajisaidia, na umekaa kanisani na mwaka mzima. Ni panzi. Yaani unataka kuniambia kwamba shetani amekaa kwenye mmeng'enyo wa chakula, alafu ameshika mmeng'enyo kwa level ambayo chakula kitoki, na umezaliwa mara pili, umejaa Roho Mtakatifu. Tunamwaibisha Yesu sana. Kanisa la siku hizi, kwa jina la huruma, kwa jina la care, kwa jina la watu kujali, kwa jina la mahospitali makubwa, kwa jina la rufaa, kwa jina la vipimo, kwa jina la hizo mashine, tumemdharau Mungu sana. Wakati ambao ulipaswa meko tapara, hiyo inatosha moja kwa moja kurekebisha mfumo wa chakula, ukakaa kwenye oda. Lakini hofu inakwambia kwamba yamkini kuna kitu kimetokea, kuna complication. Hakuna sentensi moja wakasipendi kwa madaktari inasema kwamba pana mchafuko wa sijui ni wa damu, pana mchafuko wa, pana mchafuko wa. Kwani mimi nilikunywa pombe? Mimi nilienda jalalani kula? Mimi Pastor Ibra nakula matunda masafi kabisa na kunywa juisi nzuri, alafu kuja kuniambia pana mchafuko wa, unatokea wapi? Umezaliwa mara ya pili, umeenda hospitalini, umekaa kanisani miaka miwili, eti unapokea report na UTI, una matatizo makubwa sana. Huna aibu kabisa una UTI na umezaliwa mara pili, huna aibu. Eti Unarudi kabisa, unaenda kabisa pharmacy kununua dawa za UTI. Ona shida kubwa. Kubwa sana. Mambo ya aibu yanawapata. Yaani ugonjwa ni offer ya kila hospitali ni UTI. Na huna aibu kabisa, unakuja na offer. Unajua kabisa kila mgonjwa aliyekwenda hospitalini lazima alipimwa akaambiwa una UTI. Kila mgonjwa. Mimi sijawahi kuona hospitali ambayo haigawi hiyo offer. Kila mgonjwa lazima apewe UTI. Umeokoka tuna typhoid. Nyie mna matatizo makubwa. Typhoid kabisa. Typhoid, yani unatembea na typhoid. Ulikuwa unakunywa maji ya mbugani? Hapana, ya kuasa. Unapataje typhoid? Sijui imetokea wapi. Hai. Wageni sio ninyi. Kila mgeni aliyekuja kwa mara ya kwanza leo, huu ujumbe haukuhusu wewe. Unawahusu hawa wazoefu. Wageni, acha hii kitu nje, ache kitu, iache kabisa hii na wenyewe hapa. Leo nimekuja na fimbo. Unaenda unapata ila kuna mambo ya kitoto lazima uyabatilishe, ikiwa na pamoja na kupimwa na UTI, mbili kupimwa. Yaani akili zako timamu kabisa eti uko joy. Pana complication ya mkojo. Wewe kabisa umeokoka. Yaani kabisa na Roho Mtakatifu na hiyo repo po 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 ta, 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 una typhoid. Typhoid, unatembea na typhoid. Eti umeokoka unaambiwa una vidonda vya tumbo, vidonda vya. Kwa hiyo unalishaga vidonda vya tumbo, vidonda. Una upele tumboni. Na unakuja kabisa hivi, nina wamenipima, wameniambia. Kuna wakati inabidi kuambia kwamba nenda ukakuue. Anaweza kuamka huyo mtu akafuka, akakasirika. Hii kea kea, hii kea kea. Bwana atafanya jambo, Bwana atafanya jambo. Weka mkono tumboni. Unajisikiaje? Najisikia baridi. Kwa hiyo nasikia kupona. Wakati paswa kuachia watu. Kinachokimbiza hospitalini mpaka leo ni hofu. Isije kazidi, nisije nikafa, isije kazidi. Huwezi jua. Unajua Bwana ametupa hekima, ametupa na akili pia. Kwa nini ametuletea mahospitalini? Hospitali sio shetani. Wewe ndo una shetani. Hospitali sio shetani, ila wewe ndo una shetani. Yaani hivyo mnapokimbia kimbia hivyo ndo mko na shetani. Yaani hivyo. Mko na yeah. Ndivyo ilivyo. Tulipaswa kuachia watoto wadogo haya mambo kwa sababu wale tunawasaidia. Nilikuwa naambia mtu mmoja jana, na wanangu wanapata complication, lakini akipata, mke wangu ni shahidi, namshika na nena kwa lugha 15 minutes, alafu natamka, utafundishwa na Bwana na amani yako itakuwa nyingi. Bwana ni urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni zawadi. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Uzima wa Mungu uko juu yako, Karis. Kwa jina la Yesu Kristo, uharibifu wote wa adui sio fungu lako. Naweza kumwenda hapa kabisa wakampeleka hospitalini, wakaja na dawa, lakini najua nimeshafanya jambo kubwa zaidi la rohoni, nimeseta, sina hata shida na hivyo vitu. Lakini njoo kwako, ambaye tumekuambia uzima wa Mungu unakaa ndani yako. Why don't you confess? Kwani usikiri? Kwani usinene kwa lugha? Kwani usinene kwa lugha? Kwani usiseme na hilo tumbo? Kwani usiseme na kichwa? Kwani usiongee? Kwa nini? Nafahamu. Ukibanwa vizuri, ulikuwa uko rekapashakatakata, kuna sauti inakwambiaje? Unakufa. Rakatakata, unakufa. Rakatakata. Unashangaa, unakimbia, unakimbia jikoni, unachukua mchaichai, unachukua na maji, unapeleka kwenye gesi, unachemsha, afu kurapapa. Kuna kitu kinakufanya uwe na hiyo. Iko kihali cha kuwa hai hai iko. Mara uko, mara umechanganya, mara umejitengezea oro chumbani, mara umeweka sukari, mara umeweka chumvi, mara unakunywa. Kuna kitu kinakwambia sio Mungu. Vipi hapo? Na mimi nauliza swali moja. Siku moja ukibana kwenye kona, unasikia ubavu mmoja ni kama unataka kutolewa, unafanyaje?
Hey, nakataa, nakataa kwa jina Yesu. Niite mchungaji, nakataa kwa jina Yesu. Alafu meta boda boda, nakataa kwa jina la Yesu. Sio nakataa, nakubali. Nakubali. Pelekana hospitali, nakubali. Sio nakataa, nakubali. Yaani lugha yako ya rohoni ni hapa. Nakubali, nakubali. Ndio maana nimepeleka hospitalini haraka, nakubali, nakubali. Sio nakataa. Nakubali. Nini kinakwambia unakufa? Je, ni Mungu? Nini kinakwambia unaanguka? Je, ni Mungu? Nini kinakwambia huu ugonjwa unazidi? Je, ni Mungu? Nini kinakwambia hii hali inabadilika, itaharibika zaidi? Ni Mungu ana huo ujumbe? Nauliza kanisa, ni Mungu ana huo ujumbe? La hasha, ni shetani ndio anaujaza moyo wako. Anaujaza moyo wako. Arabashanda rabakosa mando rabasikarila hata labande kusarahila. Ukiokoka wewe ni rahisi sana kushughulika na shetani wa ndugu zako na magonjwa ya kipepo yanayowataki ndugu zako, kwa sababu yanajua na kujua na kujua umeshinda wewe. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni. Anakaribia Gadara. Yule jamaa alipomuona, mtu ambaye amepiga watu miaka na miaka, mtu ambaye alikuwa anafungwa minyororo na minyororo inakatika, mtu ambaye hakuna kamba imewahi kumfunga, mtu ambaye anakaaga makaburini anajikata na mawe, Biblia inasema. Lakini alipomuona anakuja, anasema anayekuja sio mwanadamu wa kawaida. Wote waliowahi kuja kunifunga minyororo ni wanadamu wa kawaida. Wote ambao walikuja kunifunga kamba ni wanadamu wa kawaida, lakini anayekuja sio mwanadamu wa kawaida. Likasema lile pepo ya kwamba tuna nini na wewe mwana wa Adam? Je, umekuja kututesa kabla ya muda wetu? Alafu na wewe unasema kama alivyo ndivyo na sisi tulivyo duniani. Unajaribu kuniambia kitu gani? Maana yake kansa inapaswa ikikuona hivi anasema huyu sio mwenzetu. Huyu sio mwenzetu. Huyu sio mwenzetu. Hii ndio kitu inanipaga ujasiri juu ya hali yoyote ambayo inataka kumwataki mtu. Ukinifanya nije hospitalini, sitakuja kama Pastor Ibrahim Amasi. Ni kuahidi kabisa, sitakuja kama huyu. Nikitoka hapa nitakuwa najishawishi ni Yesu anaenda government. Nikifungua mlango najua ni Yesu anafungua mlango. Sinawapo ile shuhuda wa mshirika, nimepigiwa simu saa 6, mshirika yuko ICU. Nakumbuka nilikuwa nimetoka mahali, nimepeleka watoto clinic. Nafika nyumbani nimechoka, nakaa hivi napigwa simu na watu wa ustawi wa jamii. Tena yuko ICU na hana fedha ya matibabu, ndio maana ustawi wa jamii wamechukua hiyo nani hiyo. Wamechukua hiyo kazi ya kumtibu. Tulikuwa na auntie. Tukaenda hospitalini. Tukaongea na watu wa ustawi wa jamii, wakatueleza jinsi ilivyokaa. Baadaye baada ya kufanya mazungumzo nikamwambia naruhusiwa kwenda kumuona? Akaniambia ndio, naruhusiwa kwenda kumuona. Wakati tunarekebisha masuala ya malipo ili tulipe hiyo bill, naomba niende nikamwone kwanza. Nikafika nikamkuta. Yaani mshirika kapigwa. Mwili wake umeharibiwa na adui. Nikajisikia kulia. Mshirika ni mshirika, ni mshirika anaweza kuungwa na moyo wako zaidi hata mwanao. Mshirika nikamwonea huruma kutokea ndani, nikajisikia machozi. Nikajicontrol. Nikaona jinsi ambavyo nyama zake zimeliwa. Yaani unajua ugonjwa unaweza kufanya ukazeeka ndani ya wiki moja. Kwa mfano mimi ni kama kijana, nyama za mwili wangu hizi zimekamatana vizuri, hata kama ni binti. Lakini mtu yote mwenye miaka 60 hizi nyama zimechoka. Sasa ukimkuta mtu ana miaka 30 na hii nyama imekuwa kama vile, maana yake umemruhusu shetani ameingia mahali ambapo sio pa kuingia. Nikamkuta kachoshwa. Yaani akifanya mkono hivi naona mshipa huko hapa, ila nyama naiona na nilijisikia vibaya. Nikamwambia auntie, naomba muulize huyo nesi ya kwamba tunaruhusiwa kumwombea hapa kwa sababu chochote kinatokea.
Naruhusiwa kumwombea? Akaniambia ndio, muombeeni tu. Nikamwambia shetani, niachie mwili, ondoka, nimekuja. Tupishane haraka, tupishane, yani tupishane, itokee exchange haraka, yani hapa nimeshafika mimi, niachie mshirika, nenda. Makelele ya kutosha, mimi sikujali. Sikujali. Eti amekaa mshirika ana hivi hivi hivi. Kwa hiyo anamnyosha mtoto. Eti hawezi kukaa, maana yake akikaa ataanguka kwa sababu anashake kushika. Nikamwombea baada kama dakika mbili, maji sio jasho, maji yakamwagika kutoka kwenye mwili wake. Akajifuta yale maji, alivyojifuta yale maji akakaa. Baba, tunaondoka wote kwa hiyo wewe. Yaani sio kama nimekumind. Kitendo cha kuwa pale umenikera. Kwa hiyo yuko hapo amekaa, hapo anakula yani. Tunaondoka wote. Umeshaomba ruhusa. Mimi namwangalia yani kwa kweli. Akapona, anatembea yuko sawa kabisa, anatembea yuko sawa kabisa. Karabashanda rabakos. Nataka utengane jumla na kinachoitwa hofu. That spirit is not your partner. Huyo sio mtendaji kazi pamoja na wewe. Nasema Bwana na hao wakatoka huko na huko wakishuhudia kote kote. Bwana akatoka pamoja nao. Hivi unapotembea kwenye huo mtaa mko na nani? Kuna nabii umetangulia mbele yako. Bwana akatoka pamoja nao akilithibitisha neno kwa ishara. Katalabaya. Unatembea na nani? Uko na nani? Umekaa na nani? Unaongea na nani? Mnafanya mambo na nani? Kuna wakati jambo likitokea usianze kuweseka na kutafuta tafuta namna nyingi. No, chukua kiti alafu kaa chini kwanza mpaka kila kitu kitulie ndio uanze kufanya vitu. Nazungumza na Wakristo ambao tumekaa na theolojia ya kwamba Mungu yupo na tumemtungia nyimbo. Unaweza, hakuna jambo lililo gumu. Tunakurudia. Je, anaweza kwako kutoa kansa? Anaambia tutaangalia maana imeua watu wengi sana huko duniani. Vipi hapo? Hapo ndivyo. Lakini sasa hey bwana akamwambia, anakuuliza wewe, Yeremia yuko wapi? Si mko naye sasa hivi? Angalia huo ufunuo wimbo. Nenda nyumbani kwa mfinyanzi ukamwambie mfinyanzi, japo chombo kimevunjika, lakini kama kimevunjika kwa mikono ya mfinyanzi, katula marila katampaya randagilo shaparila, hata kama kimevunjika, lakini kama ni kwenye mikono ya mfinyanzi kinaweza kaumbwa tena, brand new, so repair. Uliwahi kumwamini Yesu ukasema wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulivyotangaza vile, alikubali kuwa Bwana wa mwili wako, akakubali kuwa Bwana wa nafsi yako, akakubali kuwa Bwana wa roho yako. Maanake ni Bwana juu ya moyo, ni Bwana juu ya figo, ni Bwana juu ya maini, ni Bwana juu ya ubongo. Unaweza kuniambia kuna uvimbe kwenye ubongo wangu? Nini ambacho kiko duniani cha kufanya uniambia kuna uvimbe kwenye ubongo wangu? How dare? Ni Bwana juu ya ubongo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni Bwana. He is Lord over my body, he is Lord over my kidney, he is Lord over my heart. Ni Bwana juu ya moyo wangu. Napotembea viungo vyangu, nimesema kwamba tusivitoe viungo vyetu vikawa silaha ya uasi au ya adui. Usiache kiungo chako kabeba ushuhuda wa kansa, inakuwa silaha ya kuzimu. Ukibeba kansa mkononi, alafu watu waliokoka wakaja kuiona hiyo kansa mkononi, inakuwa ni silaha ya hofu. Unawafanya watu waogope. Kumbe kansa inafanya watu wakaoza hivi. My Lord, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Siwezi kutoa mwili huu ukawa silaha ya kuzimu. Siwezi kutoa mwili huu ukawa ushuhuda wa kuzimu. Haiwezekani tumbo langu likabeba ushuhuda wa kuzimu, kwamba kansa ilikuwa tumboni ikakatakata utumbo. Ni Bwana juu. Kansa sio Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu. Kansa sio Bwana juu ya mwili wangu. Yesu ni Bwana juu ya mwili wangu. Alafu nisikia kwa makini, kama ni Bwana kweli juu ya mwili wako, maana yake ni mfinyanzi. Kama chombo kimeharibika, kinaweza kikawa kimeharibika, lakini kimeharibika kwenye mikono ya nani? Naomba nirudie tena. Kama kimeharibika, issue sio kuharibika, kimeharibika kwenye mikono ya nani? Kuniambia heart failure ni kwenye mikono ya nani? Kuniambia pana uvimbe ni kwenye mikono ya nani? Kama ni kwenye mikono ya Muumbaji, kama ni kwenye mikono ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, kuna tumaini, kuna ujasiri nao. Karabashanda. Napata ushuhuda wa kijana mmoja ambaye walienda wakampima wakamwambia una HIV. Ushuhuda ulikuwa ni wa kama hii hii. Kuna mtu alikuwa ananiambia, walipomwambia vile akarudi nyumbani akamwambia Mungu, nimekosea, hii ni dhambi na mshahara wa dhambi ni hiki kitu, naomba unisamehe, nimeshaharibu mambo, naomba unisamehe. Hapo amejifungia. Muda si mrefu, hiki ambacho nimeambiwa ninacho kitanila, kitaniua. Akajirudisha kwa mikono ya Mungu. Afadhali kuna rehema. Daudi alipoambiwa kuna mapigo matatu, akasema sina nguvu za kuchagua, ni afadhali nikaangukia kwenye mikono ya Mungu, sio kwa maadui. Usijitupie kwenye mikono ya kisukari, usiangukie kwenye mikono ya adui, ni afadhali kwa sababu kwake kuna rehema. Akaanza kulia. Biblia inasema kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Alivyoona Mungu amemsamehe, akapata amani ndani, kambana Mungu kwenye kona, kamwambia hivi, umesema akikusamehe dhambi anakuponya magonjwa, akikusamehe maovu anakuponya magonjwa. Kama Baba umenisamehe, niponye. Akaanza kuomba kwa hiyo mstari, akaanza kuomba, akaanza kuomba na kuomba na kuomba. Alivyorudi, alivyotoka mahali alipokuwa, alitoka na ushuhuda wa moja kwa moja kwamba Yesu amemponya. Aliporudi kupimwa na watu wale wale, akaambiwa hujawahi kuwa na HIV. Alirudi kwenye mikono ya mfinyanzi, akarekebisha hali ya damu. Kuna anayeweza kuitakasa damu, sio Wahindi, sio Wamarekani. Kuna mwenye uwezo wa kuitakasa damu. Kuna yupo ambaye Biblia inasema kwamba iko roho ndani ya mtu na pumzi ya Mwenyezi huwapa uhai. Kuna ambaye akifanya virusi vinapeperuka na kutoka kwenye damu yako, inabaki damu safi. Angalia watu huweka mchele na mpunga kwenye ungo, alafu wanapepeta kwenye upepo ili upepo uondoe uondoe pumba. Lakini yuko Mungu ambaye huvipepeta vitu kwa mikono yake. Anaweza kuweka damu kwa mikono yake, alafu akaipepeta, akipuliza kila kirusi kinahama. Karabashanda. Nami nikijua hayo nitasimama kama Daudi, nitasema hivi, sitakufa bali nitaishi. Alafu siishi tu kama asiye na kazi. Nina kazi, nitazisimulia fadhili zake, nitasimulia matendo yake, ya kwamba kuna siku Bwana aliwahi kunisaidia. Sisi ni wale tusiouawa. Alisema hivi, msimwogope mwanadamu ambaye anaweza tu kuua mwili, asiweze kuua roho. Mwogopeni ambaye ni two way dimensional. Anaweza kuua mwili alafu akaiua roho na akaikandamiza kuzimuni isitoke. Mwogopeni huyo. Yeyote ambaye ana uwezo wa kukushikia kisu hajafika kwenye dimension ya Mungu. Sikiliza kwa makini. Yeyote ambaye anakushikia bunduki hajafika kwenye dimension ya Mungu. Na Biblia inasema usimwogope. Kama ana bunduki na hana Mungu, usimwogope. Tato lebrande gopa. Yeyote ambaye anaweza kubeba kitu, akabeba uchawi, akaufanyia baadhi ya manuva, Biblia inasema hivi, madam anaweza kufa muda wote, usimwogope. Yesu akasema hivi, nitawaonyesha mtakayemwogopa. Muogopeni Mungu ambaye ana uwezo wa kuwa na kupeleka jehanamu ya moto wa milele. Kama ni mwanadamu na hana Mungu, usimwogope, Biblia imesema.
Wakati nashughulika na hofu, niliwahi kuwaza hivi, Biblia inasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nikaanza kuwaza hivi, kwa mfano, nimekutana na watu alafu ni wezi, vibaka, wakanizunguka, wana mapanga na visu, wana silaha. Nikaanza kuwaza peke yangu, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Wamefanya hatua ya kwanza ya kutengeneza visu, wakavibeba, tayari imeshafanyika na wamesha kuconfront, wamekukabili, kukuzuia na kutaka kudhuru. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nikaanza kuwaza, akirusha kisu akanichana hapa, nikashona nyuzi tatu, maanake imefanikiwa hata kama sijafa. Akikuchoma hata kama haijafa, imefanikiwa. Akikupiga kofi la panga, mnapa makofi ya panga apiga na panga kwa upande huu, akakupiga hapa mpaka ukaanguka, maanake imefanikiwa. My God. Umewekewa sumu alafu kaanza kuendesha, unakimbizwa hospitalini, maanake imefanikiwa hata kama ni kwa hatua ya kwanza. Lakini maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako maana yake hata aliyeshika kisu haruhusiwi kabisa kukisogeza kile kisu kwenye mwili wako. Ndio unabii wa mstari unatimia. Biblia inasema hivi, wajapokusanyana lakini si kwa shauri lako. Watu wote watakao kusanyana kinyume na wewe, Biblia imesemaje? Wataanguka. Kwa hiyo maana yake unabii wa vibaka watakao kuzunguka ni kufanyaje? Kuanguka. Nani aliyesadiki habari hii? Yaani swali ndio liko hapa. Ni nani aliyesadiki habari hii? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa maana ukisadiki anayasema, mkono wa Bwana unafunuliwa kwako. Haitatokea siku umepigwa kofi na panga umeanguka chini. Ukisadiki naye asema, mkono wa Bwana unafunuliwa kwako. Haitatokea siku. Okay, yamkini ugonjwa fulani ukawa silaha, ikija ikakufunga siku 5 hautoki, imefanikiwa. Ina ushuhuda. Tulimfanya asitoke, hakuomba siku 5. Lakini nimesema kila silaha itakuwa mfano. Manake COVID ni silaha, si ni sawa? Kisukari ni silaha, si ni sawa? Nauliza kanisa, ni sawa? Nauliza watu wa Mungu, ni sawa? Ni silaha zile za kuzimu. Angalau hata kama unamkumbuka yule mtoto yule ambaye wale wakaondoa maziwa yote, yule wa majipu, mnakumbuka? Aha. Imagine hata kama tukimwombea leo, kama alikuwa ameokoka, hizo silaha zimefanikiwa, zimetoa maziwa. Unasikia wale watu wanakwambia alikuwa na shida kwenye kiungo fulani, wakakitoa, imefanikiwa. Sasa unasemaje? Haitafanikiwa. Na Biblia inasema na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwa Mungu. Maana Mungu atahakikisha kwamba kisu kisikusogelee mpaka uamini. Ukiamini mkono wa Bwana unafunuliwa. Iko hivyo. Sumu iliyo kwenye chakula isiwe na matokeo yeyote. Naomba niulize swali moja rahisi. Maana yake nzuri ni hapa. Nisikizeni. Mnakubali ya kwamba Mungu ndio ambaye yuko nyuma ya uzima wa miti, si sawa? Kuna mtu mmoja amechukua miti akaichanganya ikawa sumu, akakuletea ukanywa. Maana yake nini? Amemanipulate nguvu ya miti ili kuue. Kama Mungu kweli yuko pamoja na wewe, anaweza naye kumanipulate nguvu ya miti aliyeumba mwenyewe isiwe sumu kwako, iwe chakula. Remind you, matango yalikuwa kwenye sufuria. Elisha wakati wana wa manabii wanapiga makelele, kuna mauti kwenye sufuria, kuna mauti, kwa sababu yalikuwa na sumu. Hakubadilisha matango. Hakusema mkamwage kadula mandia katalabrando. Hakusema mkamwage matango. Akabadilisha chemistry, akabadilisha hesabu, akamtumia aliyeumba matango, yakawa ni matango ya kula, sio matango pori.
Sihitaji kutapika ili watu wajue kwamba nilikula sumu. Kama ilikuwa ni stage za utoto, na nashukuru Mungu aliniokoa. Lakini leo sihitaji. Mungu anaweza kugeuza hiyo hali. Mandarabakosa. Kama kuambia usile, hiyo ni sawa. Lakini kama imetokea umekula, unapaswa kuwa, you should be very well. Unapaswa kuwa sawa bila shida namna yote. Weka mikono yako miwili juu. Tutaomba. Yaani ukiomba leo ukiwa umeamini, tunatengeneza uwezekano, possibility kwa ulimwengu wa roho ya kwamba hata siku hiyo silaha imefanyika isifanikiwe kwako. Tunatengeneza uwezekano kwa ulimwengu wa roho ya kwamba hapata kuwa na ugonjwa au wa kutengeneza au wa kupewa au wa bahati mbaya, au hata kama uliwahi kutafuta, kama Mungu ni wa rehema na umeweza kuirudia madhabahu vizuri, unapaswa kuwa sawa. Mandarabakosa. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa kwa ajali. Silaha ya ajali haiwezi kufanikiwa kinyume na maisha yangu. Haitatokea nimevunjwa mguu. Hizo sio fadhili za Bwana. Nikisema fadhili za Bwana maana yake nini? Katikati waliovunjwa miguu nimetoka salama. Mimi tu kuletea habari. Mandarabakosa raba. Sitaanguka kwenye bodaboda alafu nikakwaruzwa au pande moja wa mwili ukaharibika. No. Hakuna silaha. Iwe ni silaha ya ajali, magonjwa, sumu au chochote au chawi, havitafanikiwa. Na Biblia inasema kwamba kila ulimi utakaoinuka kuhukumu, tunauhukumu, tunaukausha jioni ya leo. Haitatokea mtu ameongea jambo, hata kama ameongelea chakula, hata kama ameongelea kitu, hata kama ameongelea nguo. Hakuna ulimi utaongea kinyume na wewe na huo ulimi ukafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, kwa maana havitakukaribia. Katatatata. Landa rabakosa. Nenda kuomba kwa mtizamo huu jioni ya leo ya kwamba hakuna silaha itafanyika juu yako na ikafanikiwa. Nitajenga kanisa langu na nitajenga kwenye mwamba huu. Yamkini huo mwamba na ufunuo ambao unaopokea jioni ya leo. Na nitajenga kwa namna ambayo malango ya kuzimu na silaha za kuzimu haziwezi kufanikiwa kinyume na hilo kanisa. Silaha ambayo inaitwa magonjwa, silaha sumu, silaha uchawi, silaha ajali haitakutoa, haitakutoa, haitaharibu maisha yako, haitaondoa mkono wako, haitaondoa kidole chako, haitaongea mwili wako, haitaondoa maisha yako.